Nani apesere ya kidogo.
Mtu yuko Mkalimabenge hapa, mama yangu, mwangalie mzuri. Nifie.
Mungu, Mungu msaidie Baba, msaidie.
Nifie, nifie, nifie.
Msaidie Baba.
Muone huyo dada yetu. Dada yetu anatusaidia Mungu Baba.
Asante Yesu.
Merci sana Mwenyezi Mungu. Ndo huyu pia anapona hapo, ndo huyo. Ndo huyo anapona. Ndo anapona. Ni Mungu hapo anamsaidia. Kalimabenge inayala hapo. Angalia Kalimabenge mtoto. Mtonya Kalimabenge. Kalimabenge nilimzume.
Naam, asante sana na karibu tena ndugu jamaa na marafiki wote ambao mko nasikiza matangazo yetu kutoka Baraka1 TV. Tuko siku ya Jumapili na kama unavyojua Jumapili ni siku ambayo tutakuwa tunakuletea vihoja na pia vitu ambavyo kidogo vinakuwa viko na mkanganyiko ambavyo vinaweza kukuumiza kichwa, vinakuumiza kichwa, vinakuumiza akili na vinakufanya pia ufikirie mara mbili mbili. Yani hivyo Jumapili obvious inakuwa iko ni hivyo. Na big up sana kwa wote ambao wako wanatusikiliza, ndugu jamaa na marafiki kutoka pande zote za dunia. Nafikiri ni jambo la heri sana, na tunashukuru kwa Mutula FM kutoka Shabunda ambao sasa hivi wanakuwa wanasikiza vipindi vyetu ambavyo pia vinapita kupitia Mutula FM baada ya kutoka Baraka1 TV. Big up sana kwa watu wote wa Shabunda, watu wa Mwenga na sehemu mbalimbali. Mimi ni ndugu yako Baba la Baba, the one and only in town, DJP, the biggest, yes. Ya, nafikiri kesho siku ya kwanza ya tarehe 4 itakuwa ya tarehe 4 Kinshasa, UDPS inaandaa maandamano kwa ajili ya kuweza kushukuru serikali ya Marekani kwa kuweza kumsanctione bwana Hippolyte Kanambe hiyo kesho hiyo. Na pia kesho hiyo hiyo kutakuwa kuna mitihani ya watoto wa kidato cha sita, mikidato mitihani ya kujiandaa, kwa hiyo inakuwa iko ni kazi murwa ambayo watu wengi wanasubiria kuiona jinsi watoto watakavyofanya mitihani yao ili waweze kumalizana na kidato cha sita. Na vile vile kesho hiyo hiyo mambo yatakuwa ni mingi sana, mingi sana, ila tuanze kabla ya kesho, kabla ya leo, twende jana, tuingie pia juzi. Mafuriko ambayo yalifanyika jijini Uvira yalisababisha watu mpaka hivi watu wanne kuweza kupoteza maisha. Tutapata ripoti hii kutoka kwa Rafael Roger Seko. Watu wanne wamepoteza maisha na pia mali za thamani zimeweza kunyakuliwa, zimeweza pia kupotea na nyumba za kifahari pia kuweza kuharibiwa. Hayo ni mafuriko ambayo yalitokea jijini Uvira. Tutapata mambo mengi kutoka kwenye sehemu ambako hayo mambo yalifanyika huko Kalimabenge pamoja na Bie Malaki. Lakini ndugu zangu, yote kwa yote, kuna vitu muhimu sana ambavyo kama vile wananchi tunatakiwa kuweze kuwa tunaviweka akilini na pia kuvifanyia kazi, na kazi ambayo tunatakiwa kufanya ni kwa ajili ya kuimarisha misingi ya uraia wema. Unajua ile mtu kuwa raia mwema wa nchi yake, jinsi anavyotakiwa kufanya kwa ajili ya kupreserve unité na nini na kugarantire kwamba iko censé kupambana juu ya kuwa make sure kwamba nchi inakuwa iko very very strong na very stable. Sawa, hili ni jukumu la kila mwananchi, sio jukumu la serikali tu. Kila mkongomani anatakiwa aweze kusimamia hilo. So ili kuwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata haya matangazo kila wakati. Tuko na ujumbe ambao tutakwenda kusikiliza. Kabla ya hapo kwanza tumsikize Roger Seko Rafael.
Mvua kali iliyonyesha yapata sasa siku 3 katika mji wa Uvira jimboni Kivu ya Kusini Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yaendelea kuongeza maafa. Hayo ni baada tu ya watu 4 kufariki katika mafuriko kali iliyoonekana na kuletwa na mto wa Kalimabenge. Msichana mdogo vile vile aliokolewa kwa tabu kutoka kwenye maji ya mafuriko ya mto Kalimabenge. Uvira ilikuwa ni tariki 2 mwezi wa 5 mwaka 2026. Mchana mdogo huyu alinusurika kifo kwa tabu baada ya kusombwa na maji ya mafuriko ya mto Kalimabenge.
Kufuatia mvua kubwa iliyonyesha mjini kuanzia saa 7 mchana ya tangu tariki 1 hadi saa 12 za asubuhi ya tariki 2 Mei mwaka 2026. Waliokuwepo eneo la tukio, kulingana na washuhuda, mwathiriwa aliokolewa kutokana na juhudi za haraka na za kishujaa za vijana wa eneo hilo ambalo ni wajasusi na wafanyakazi wa shirika la Msalaba Mwekundu walioweza kumvuta kutoka maji. Mvua hizi zimesababisha hasara kubwa za kibinadamu na mahali katika mitaa kadhaa ya Uvira ambapo nyumba na mali mbalimbali zimeharibiwa, yataja duru za mahali. Taarifa za hivi karibuni zaeleza kwamba nyumba zaidi ya 106 na watu zaidi ya 406 wamekimbia makazi yao na nyumba zaidi ya 106 kubomolewa katika mafuriko ya mto Kalimabenge, ametaja kiongozi makamu wa jiji la Uvira Kifara Kapenda Kiki, ambaye ameomba mashirika za kiutu zije katika kuokoa na kusaidia wananchi. Taarifa ya awali ilionyesha vifo vinne vilivyothibitishwa kulingana na vyanzo vya eneo hilo vilivyowasiliana Baraka1 TV. Ikumbuke kwamba miili mingine iliyopotea bado haijapatikana. Harakati za Sosilevi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imesikitika kutokana na kifo cha kijana mmoja ambaye utambulisho wake bado kujulikana. Tukio lilitokea Kalimabenge Jumamosi ya tariki hii 2 ambapo maji yanaendelea kuleta ghasia majira ya saa 11 jioni, wakati mwathiriwa alipokuwa akishuka kutoka kwenye bajaji kufuatilia ugomvi uliozuka kati ya nganda ya chokolati. Mzalendo mmoja aitwaye Patrick alitoka nje na kufyatuliwa risasi halisi kwa mwenzake mzalendo. Kwa bahati mbaya, risasi hiyo ilimpata raia asiye na hatia aliyekuwa karibu na eneo hilo. Shirika hilo la Sosilevi la shirika la kiraia linatoa wito kwa mamlaka za kijeshi na kiraia kuimarisha ulinzi wa raia na kuchukua hatua kali dhidi ya wahusika wa vitendo kama hivi. Vinginevyo wanahatarisha kuona jamii zetu zikizama katika hali ya ukosefu wa usalama jumla na unaochochewa na kuenea kwa silaha zisizodhibitiwa, amethibitisha Ibrahimovic, mratibu wa harakati ya kiraia Sosilevi, ambaye vilevile ameomba shirika na serikali kusaidia wananchi ambao kwa sasa wanakabiliwa na maji ya mafuriko makali ya mto Kalimabenge, na vilevile wameomba serikali kufanya juhudi yao ili kuendelea kufanya kulinda usalama wa raia na mali yake. Hiyo hiyo ikiendelea kuarifiwa katika mji wa Uvira haraka vile vile katika masaa 24 baada ya kulaaniwa kwa Joseph Kabila, Hippolyte Kanambe na Marekani, vita vimeanza tena kuzuka katika eneo ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mapigano vile vile kwa kutumia silaha nzito nzito na nyepesi yanaripotiwa katika maeneo mengi. Mapambano hayo yaliripotiwa ni kati ya M23 AFC dhidi ya Wazalendo na jeshi la taifa FARDC katika operation hiyo. Eneo la mapigano liko Asa Kajeje, kijiji cha kimkakati katika kundi la Mudaka kaskazini mwa jimbo ya Kivu ya Kusini Magharibi na vile vile katika mji wa Bukavu katika jimbo la Kivu ya Kusini, chini ya kilomita 5 kutoka mipaka hifadhi ya taifa ya Kahuzi-Biega. Taarifa za hivi karibuni zaeleza kwamba M23 imechezea kichapo kikubwa maeneo ya mbuga la Kahuzi-Biega. Nikiripoti kwa niaba ya Baraka1 TV, naitwa Rafael Seko.
Aya, nafikiri kwa hiyo tunachana na masuala ambayo yalitokea Uvira, mafuriko, mambo ambayo yameharibu watu, nyumba, magari, vitu vya thamani na mambo mengine tu ya kawaida ambayo yalichukuliwa na mto Kalimabenge baada ya mvua kali kuwa zimenyesha. Sasa ndugu zangu, nataka nizungumze hili. UDPS kesho wako wanaandaa maandamano ya kusoutenir serikali ya Kongo na pia kuisoutenir Marekani fe ya wao kuweza kumsanctionner ancien president Hippolyte Kanambe. Haya maandamano ni maandamano ya amani, ya kuonyesha gratitude, ya kuonyesha kwamba tumeona thamani yenu na pia nyinyi mmeona thamani yetu kwa kufanya hichi kitendo. Hebu tueleweshane, sanction za Amerika ni nini? Ukiambiwa kwamba huyu mtu yuko sanctionné na Amerika, je, hata kula? Je, hata tembea?
Je, hatafanya hiki, hatafanya hiki? Sanction américaine au juste c'est quoi? Sanction Amerika ama vikwazo vya Amerika. Kwanza moja, Amerika inatoaga vikwazo kwa ajili ya maslahi yake kwanza. Inaweza ikamtolea mtu vikwazo kwa ajili ya kulinda kwanza maslahi yake. Kwa mfano, huyu mtu ni mwiba kwenye maslahi yetu, huyu mtu anavuruga maslahi yetu. Kwa hiyo ili kuweza kumweka pressure na kumtia katika nafasi ambayo asicollaborate na wengine, kwa sababu yeyote mwenye atacollaborate naye deja na iko na sanction zetu, ina maana naye pia atajikuta yuko mwizi sanction, watu wataogopa kumshiriki yule mtu. Hiyo ni moja. Ya pili, Amerika anasanctione mtu ambaye anavuruga hali ya hewa kwa partner wake, kwa partenaire wake. Kwa mfano, sasa hivi Kongo tuko na partenariat na Etats-Unis. We are partners, we are working together. Sasa kuna mtu ambaye iko na vuruga usalama Mkongo, iko na ua Bakongomani, iko na haribu nchi. Sasa kule kuharibu kwake nchi, na katika ile nchi ambayo iko na haribu kuna maslahi ya Marekani. Unaona hizi pointi mbili pale zinakuja zinabebana mwisho. Anavuruga amani ndani ya nchi, na katika ile nchi kuna maslahi ya Marekani, na Marekani waga anasanktione mtu kwanza kama anavuruga maslahi yake. Kwa hiyo sanction pia zitatoka ikiwa kwa maslahi ya Marekani na pia kwa kumlinda partner wake. Sanction za Marekani kwa upande mwingine watatu zinakuja ni kutokana na ukubwa, kuonyesha ukubwa kwamba mimi nina uwezo, naweza kufanya hiki na wewe hautafanya chochote. Na zinapotoka zile sanction, kila mtu tayari anakuwa anajua basi hapa hali inaharibika. Ni kuonyesha ufahari na ukubwa wake. Nne, sanction za Marekani zinafanya yule mwenye kupewa zile sanction kwanza, anakuwa katika wakati mgumu yeye mwenyewe psychologically anakuwa iko trouble, sawa. Anajikuta pia analazimika either kuacha ambacho alikuwa anakifanya, either afanye sasa ili aonekane kwamba anapingana moja kwa moja na Marekani. Sasa na hiyo inakuwa ni hatari zaidi. Nitakupa kitu kimoja hapa. Hippolyte Kanambe maarufu kama Joseph Kabila, baada ya hizi sanction alisema kwamba hizi sanction ni za uonevu na ni sanction ambazo zinaendana na ile manaratifu za serikali ya Kinshasa ambazo zinasema kwamba yeye iko hivi iko hivi, lakini walimuonea tu, akaishia pale. Angeenda mbali zaidi kusema kwamba hizi sanction za Marekani si kitu, siziogopi, na Marekani wenyewe kwanza hawatanifanya kitu, siwaogopi, na kutokana na hivi sasa nitafanya sasa vile niko nafanya ndo tuone kenye mtafanya. Unaona, alilinda ulimi wake. Kunguru mwoga uficha bawa lake. Ilibidi alinde mdomo wake kwa sababu angeingia katika hii logic. Nilisema jana pia ya kuonesha sasa hivi nataka sasa niingie nifanye sasa ili watu waone, atakuwa anapoteza kila kitu. Kwa hiyo sanctions za Marekani zikikuangukia, gisi zinamwangukia yeye, tayari anapotea msene politiki. Ataanza kuwa na mareticence, yani atakuwa na vizuizi fulani, kuna vitu ambavyo atakuwa sasa hawezi kufanya tena ama kuzungumza, ataanza kuwa anakaa nyume nyuma. Ndo kiini, ndo maana kubwa ya sanction hizo za Marekani, na zinakuwa ziko na impact kubwa sana kwa Kongomani. Haya, UDPS, chama madarakani, chama ambacho kinaongoza nchi, chama ambacho kiko katika utawala, chama cha Rais Felix, kupitia barua iliyotumwa na Augustin Kabuya, secrétaire general wa parti ya UDPS, wanatoa taarifa kwa umma kwamba kesho tarehe 4 wana organize maandamano kwa ajili ya kushukuru kazi ambayo rais amefanya, kazi ambayo Marekani imefanya kwa kumsanctione Bwana Hippolyte Kanambe maarufu kama Joseph Kabila Kabange.
Hii inakuja kutokana na kile ambacho wanakiamini ni kazi ya diplomasia ambayo serikali ya Kongo imefanya, na ndio paka wanafikia kwa hiyo hatua kwa bwana Hippolyte Kanambe kuweza kupata masanction kutoka Marekani. Haya, tutamsikiliza ndugu yetu hapa bwana Jacques Baguma kutoka Uganda ili tusikie anazungumzaje hili swala, maana hili swala la masanction za Hippolyte Kanambe zimekuwa zikienda far away, watu wengi wanazikomante na zinakuwa ziko na ampleur kubwa ukilinganisha na hali halisi jinsi iko. Kabla ya kumsikiliza, nikumbushe ingine jambo moja hapa. Jambo hili ni jambo la kiungwana la wananchi, ambako kila mkongomani kwenye anapatikana anatakiwa ajue na aweke akilini kwamba nchi haiendeshwagi kwa hisia. Nchi haiendeshwi kwa sababu ni mtoto wa mjomba, wa shangazi, ni binamu, ni uncle, ni ba mdogo, ni ba mkubwa, ni nani? Hapana. Nchi inaendeshwa kwa misingi ya kikatiba. Katiba ndiyo inayoongoza nchi. Nitakuletea kitu kimoja saa 9. Yes, saa 9 nitakuletea kitu kimoja ambacho tutazungumzia kuhusiana na kubadilisha kwa katiba na jinsi hata Mungu ye mwenyewe alibadili katiba wakati wake. Kuna msemo mmoja ulinijia wakati mtu mmoja anauliza hivi, Biblia Mungu ye mwenyewe anasema kwamba leo tuko Jumapili na ni siku ambayo tunaweza na kwaga niko nakuletea vitu ambavyo aidha vitakuumiza kichwa, aidha vitakufanya uchukie, lakini ni ukweli. Katika Biblia wanasema yule mfugaji wa kondoo ambaye katika kondoo 100 aliokuwa nao, kondoo mmoja akipotea anakuwa hawezi kuwa na furaha, atawacha wale kondoo 99 aende amtafute yule kondoo mmoja ambaye alipotea. Akishampata yule kondoo mmoja ambaye alipotea, ndo atakuwa na furaha, anarudi na furaha tele. Sasa swali ni hivi, kwa nini Mungu aishie mbinguni alishindwa kumtafuta shetani Lucifer, malaika mmoja ambaye inasemekana kwamba alipotoka, alipotea, lakini akamfukuza mbinguni na akamtupa? Kwa nini asiende kumtafuta Lucifer? Bwana, umepotea, umefanya makosa, lakini anakurudisha katika enzi zake. Aya, Biblia hiyo hiyo inasema samehe 7 mara 70. Eske Mungu alimsamehe Lucifer kwa makosa ambayo alifanya, uasi ambao alifanya? Hakumsamehe. Kwa nini? Ina maana kuna makosa ambayo unaweza ukayasamehe na makosa mengine ni lazima yapite bila kusamehewa. Inawezekana. Simaanishi kwamba na contradict Biblia, lakini ukifanya hizi analysis inawezekana Mungu akumsamehe Lucifer, alimtupa, alimpiga, akamtupa, akamfukuza. Kwa nini sisi tuwasamehe M23? Kwa nini sisi tuwasamehe wenye wako na uana? Kwa nini sisi tusamehe makundi ambayo yanamiliki silaha yenye yako na ua na kubaka? Kwa nini tuwasamehe? Narudia katika hii point kwamba nchi haikuwagi gérée na maemotion. Kwa nini tusamehe wenye wako na détourner franga za serikali? Kwa nini? Eske kuna umuhimu wa kuwasamehe watu kama hao? Si wazii. Asilimia kubwa ya Wakongomani ni maskini. Asilimia chache ndio wanadetourner mamilioni na wanaishi na wako wanakula bata, wanafurahia maisha. Wengi wanateseka. Kwa nini? Nchi haiongozwi kwa maemotion. Ni lazima tuache kupeana nchi kwa ndugu, jamaa na marafiki. Ni kaka yako, ni mdogo wako, ni ndugu yako, unampea, anafanya madudu, unamwachia. That's not really. We are not supposed kufanya vitu kama hivyo. Lazima twende na kanuni na taratibu za nchi. Nchi iko na sheria zake ambazo zinatakiwa ziweze kutembelewa.
Kwa hiyo hizi sanction ambazo Hippolyte Kanambe amezipewa zinamstahili kabisa kabisa, zinamstahili, na sio kwa yeye tu, wako wengine wengi ambao wangali watakumbana na hizi sanction, sio yeye, ni wengi tu. Karibu sana mzee wetu Jacques Baguma.
Jambo jambo Papa Rajabu, habari za asubuhi. Tuna jambo wa shukrani tena kusikia matangazo ya asubuhi. Basi Mungu awabariki Bwana, Mungu awabariki kabisa wewe pamoja na Roger Seko kabisa, mnatujenga sana. Mungu wa mbinguni aendelee kuwatia nguvu na kuwawezesha. Tunashukuru kabisa kusikia maoperasio za Minembwe zinaendelea. Tunashukuru sana tunahamasisha jeshi letu jameni, bashikaze wamalize dosia ya Minembwe kabisa, bashikaze waondoshe wale wa Red Tabara wa Ngumino, Watwirwaneho babatoshe mu Minembwe pale kubakia raia, kama ni Mufulero, kama ni Mubembe, kama ni Mushi, kama ni nani, pale njo babakie bako pale, bachungwe na jeshi letu la FARDC. Hapana jeshi la barebele kuchunga raia, hapana, havikuwaki. Na wale Banyamulenge, kama ni Banyamulenge wale Banyarwanda balijidanganyaka. Hakuna siku rebele alichungaka raia. Rebele ni mwizi, rebele ni muuaji. Sasa hapo banajijengea rebelio ya kuwachunga, haiko jeshi la guvernema, ni babandi ba mwizi benyi balitoka mu nchi ingine. Sasa bamevuna walichokipanda wenyewe, lakini tunachohitaji ni kwamba jeshi letu la serikali bafanye nguvu, bafanye kijihada ili kwamba bashike ile fasi, na wakati batashika ile fasi, gouvernement centrale baangalie gisi ya kuchanga makabila zote pale Minembwe. Sababu ni mwingine mkubwa, haipashwe kuikala na kabila moja. Bamushi bakuwe pale, Barega bakuwe pale, Babangubangu bakuwe pale, Batetela bakuwe pale, kila tribi itie mutu pale, hata bakatange nabo bafike pale Minembwe batawale kwa ile nafasi, sababu hii kabila moya kuibakia fasi moya, bakuwe bana bachanga changa, kuchanga changa njo kumaliza siasa ya matrupe ya matribi, kuchanga changa batu kusibakie village yote kuwe lugha moya kabila moya. Hapana, hata Ijwi kwetu kwenye tunazaliwa inahitajika nako bachange, bachange batu benye bako Ijwi, bachange matribi ku niveau ya Ijwi, bachange batu pale, bamushi bakuwe, barega bakuwe, babangu bangu bakuwe. Kisanga ya Ijwi iko presque 100 km, 100 km kwa urefu. Sasa 100 km munaipatilia lugha moya, mwavu mwavu mwavu, batakosaje kufanya politiki ya kishenzi? Inaomba kila fasi kwenye kuko tribi moya munatiako matribi zingine muinchi yetu. Bale bamwami benye banatumika na Rwanda habatapata uwezo wa kufanya politiki, sababu zile matribi zitakuwa zinapana maraporo. Munajua kama bashefu kutimie betu benye bako mside Kivu na Nord Kivu ni Banyarwanda, njo bashefu kutimie, njo bamwami. Sasa inchi itakosaje kuwa katika shida, katika misukosuko? Unaweza kuua ndugu yako, unaweza kukatala mama yako wala baba yako, haitawezekana. Na njo benye wanabakokotaka, wanabakokotea Mukongo. Mujikaze, inchi ya Kongo yaangalie gisi ya kuongoza inchi, bavunje zile nguvu za wale watu benye bako na masiasa siasa za kujenga marebelio mu inchi.
Haya bwana, asante sana kwa kuendelea kusikiza matangazo yetu ya Baraka1 TV. Tunatoa pole sana kwa kutokusikiza matangazo yetu ya Amka na Baraka1 TV asubuhi leo Jumapili. Changamoto hizo. Kwa hiyo ambacho nilikuwa nataka nizidi kuwa na kazia kwa ndugu zetu ni kwamba tunatakiwa tuwe tunashirikiana kwa pamoja. Nchi yetu ni yetu na wenye nchi ni sisi. Endapo sisi tunakuwa hatuna ushirikiano wa pamoja, hatupeani maneno ya pamoja, hatuheshimiani na hatupende nchi, inakuwa ni kubwa, ni hasara kubwa sana. Unaona nchi za wenzetu, ukienda Rwanda unatamani Rwanda, ukienda Burundi unatamani Burundi, Tanzania unatamani Tanzania, Kenya unatamani, Marekani unatamani. Walikuwa kama sisi, ni watu kama sisi, lakini waliamua kusema kwamba tuimarishe kwanza nchi yetu. Unaona kuna project moja hapa zenye nikwambie hizi project za mabarabara za Banki Mondiale. Banki Mondiale inafinance Tanzania, Congo, Burundi, Rwanda, inafinance Uganda, inafinance na Kenya. Wenzetu wote wanajenga barabara zao zote za mipakani. Zote wanazijenga. Lakini Kongo tu ndo hazitajengewa. Ushaelewa? Wenzetu wote wanajenga barabara zao. Ona kaka barabara ka Uvira RN30 kutoka ku frontiere mpaka kufika hivi. Financement mara tatu ya Banki Mondiale. Hii hapa troisième fois. Burundi yake ilipewa ishamaliza. Depuis des années des années ishamaliza. Mpaka wa Burundi na Tanzania Manyovu walipewa wote washamaliza. Kule wapi washamaliza. Ya Kenya na Tanzania washamaliza. Uganda na Kenya washamaliza. Uganda na Rwanda washamaliza. Ni sisi tu na ni Kamanyola na Rwanda. Rwanda kule ukienda ni gudro. Sisi huku kwetu matope. Matope hatujamaliza. Donc mikataba yote yenye tuko tunapewa, pesa yote ambayo tuko tunapewa sisi hatuko tunaifanyia kazi vizuri. Uende mu mafrontiere zote za Kongo kutoka Uganda Bunagana, uende Kasindi, uende Kavimvira, uende kule Masudan na Kongo kote, utatoka mwichi za wenzetu ni gudro, ukifika kwetu ni matope tu. Na franga zinakuwa zishatoka zamani. Hii iko na maana kwamba akili zetu bado tuko na akili mbovu sana. Tuko wapumbavu sana wa kufikiria. Mtu ni bora akule ile milioni ya pesa yeye mwenyewe na watu wake, kisha abakie mule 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 mwingine, hiyo unatembelea mugari ya kifahari, me barabara yenye kuharibika. Eske uko na akili ama uko mshenzi? Ona ba ministre nani Kinshasa. Embouteillage Kinshasa iko mubaya, barabara ziko mubaya, matope iko mbaya, lakini wale wale wa ministre ndio wanakula franga za barabara na bado still iko mule mule Kinshasa. Na anatembelea barabara mbovu ile ile. Unaona? Kwa hiyo ni jukumu letu sisi Wakongomani tuamue, tuseme kwamba tunaamua tukubali hii system tuvunje, ndiyo hali itakuwa vizuri, kwa sababu as long as bado hatujakubali kuvunja hii system itakuwa ni ngumu hivi hivi, kwa sababu kila kitu kiko na system. Ndio ile unakutaka mchawi akubali kwamba aache uchawi aokoke, ni maamuzi mazito sana, kwa sababu ukikubali kuokoka maisha yako hayakuwa jinsi ulikuwa mwanzo, utaanza tena as zero. Lakini as long as uko una concentrate, ndio gisi uko unaenda unakuwa tena financially na nini na nini, utajikuta unafika level ambayo ulikuwa mwanzo na unaiacha na unaenda over and over, kwa sababu uliamua kufanya mabadiliko kati ndani yako. Na ndio hiki ambacho sisi pia tuipo tufanye. As long as hatujakubali kuchange, itakuwa ni ngumu sana kwetu kuweza kupiga hatua moja ama nyingine ya kuweza kusonga mbele. Nafikiri kwa kila mkongomani mwenye yuko ananisikiliza, ni lazima tufanye hivi. Nchi hii ni ya kwetu sisi wote, na nchi hii wa kuibadilisha ni mimi na wewe. Tuache kutumikisha undugu, urafiki na ujamaa, na pia tujaribu kuwa nafanya miradi inapokuja ya kufanya jambo, tutekeleze zile vitu. Kama ni masomo, tujenge ile masomo. Mwingine naye atakuja atajenga masomo nyingine, lakini haiko masomo moja tu, gouvernement tano ni pale pale tu, ni pale pale. Jamani, hii iko na maana gani? Haina maana. Kwa hiyo asante sana kwa wote ambao mko mnatusikiliza. Tukutane majira ya saa 9 kwa kipindi cha habari na maelezo.